Na tukibuy shamba 1 acre watu wawili, iko na agreement, haina title deed, then mwenzangu aamue kuuza yake, itakuwaje? Sasa in the Land Surveying Civic Education class huwa tunasema the legal ownership document ya shamba ni title deed. Sasa huyu walinunua shamba bila title deed. Na shangaa. Sasa inamaanisha hawajui historia ya hiyo shamba na hawajui status quo. Ujue kuna watu wanga babu yao alikufa 1945 na sasa tuko 2025 na hawajaifanya succession. So ile shamba bado iko registered under babu. Ama kuna shamba zingine surveyor hajaifika kwa ground, hazijakuwa registered at all. Sasa swali yangu ni, nikinunua gari alafu sina number plate iibiwe, nikienda kwa polisi nitasema nini nimeibiwa? The same same shamba mko na sales agreement. Hii sales agreement kwa sababu mlinunua, mnaweza sema ni nini mlinunua? Yes, kwa ground unaweza sema ni hii shamba, lakini mkifuruga kesho ile shamba haina title deed, alafu nyinyi mnaambiwa na mwenye anauzia haina title deed, alafu familia, kuna familia maybe kona ilikuwa familia ya kitajiri, wamekuwa na succession imewadelay like 6 years kotini, baadaye watokee na barua kusema we are the legal owners wa hii shamba. So that's why shamba kama haina title deed, red flag kabisa, kwa sababu utakuta kuna familia itakuja 18 years later iseme hii shamba ni yetu kwa sababu haina title deed. Heri shamba iko na title deed uambiwe na mwenyewe iko na loan. Heri shamba iko na title deed unaambiwa hii shamba iko na kesi kidogo. Heri shamba iko na title deed lakini iko na dispute, kwa sababu at least now uko sure that hii shamba iko registered lakini iko na loan. Lakini sasa ukinunua shamba bila title deed, nashangaa, how do you explain that? Sasa mwenzako mlinunua mkiwa na mwenzako joint ownership, alafu mwenzako anataka kuuza. I think mwenzako ni mjanja kwa sababu ashajua ile ni kazi chafu, so the only way out ni kuondokea game, awache mkisukumana na hali yenyu. Kwa sababu mimi kama surveyor naweza nunua shamba ambayo ina documentation, kwa sababu najua I can be able to facilitate the adjudication officer aende adjudicate shamba, anipe adjudication document and we proceed. Again, shamba unaweza kuta kwa ground unaweza kuta that kama mechanic akinunua gari, yeye anaweza prefer kwa sababu anajua kugauge kama gari iko na muffler, kama iko na carburetor, kama iko na hizo vitu carburetor, kama kila pump ya maji kwa salama. Mechanic anaweza gauge situation ya gari. Na ukiuliza mechanic, they either customize their car ama wananunuaga gari ambayo imeharibika wanaiamsha na inaweza kwenda. Lakini mimi kama surveyor nikinunua gari, unless ninunue zenye tunasemanga gari mpya Kenya la ambao imekaa 9 years, kwa sababu kununua second hand locally used gari Kenya inakuwa ngumu sana, kwa sababu sita dynamics zitanchapa. So civic education, wakati unanunua shamba yako kama haina title deed, save pesa zako. Madam, I think you can do better. You have more value ya pesa zako than kununua shamba ambao haina title deed. Otherwise, kama sivyo, get your expert, a consultancy firm aweze kukuguide before you make such a transaction, because even your financial literacy officer mwenye ulikuwa na seek advice before ufanye for your umake hii purchase, lazima angekuadvise shamba haina title deed, hakuna kununua. So majina ni Njogu. Kama ungetaka consultation one on one, you can be able to call, I'll charge your consultation fee, ama you can physically come to our offices and we'll be able to assist you, courtesy of Njogu Surveyor Real Estate Consultancy. Thank you.